Asante sana Engineer Hersi Said, kiongozi kutoka GSM pamoja na Young Africans, CSO, CEO Senzo kutoka Young Africans, technical bench ya Yanga wakiongozwa na Profesa Nabi pamoja na wachezaji wote wa Yanga. Awali yote ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kwa pamoja nasi hapa leo. Tunawashukuru sana mmeweza kufika hapa kwenye taasisi ya Tanzania Ocean Road kuja kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa ambao wamelazwa katika taasisi hii ya saratani ya Ocean Road. Taasisi hii inapokea wagonjwa kutoka Tanzania nzima. Tunahudumia wagonjwa wa saratani. Wagonjwa wanatoka mikoa yote wanakuja hapa kwenye taasisi. Misaada ambayo mmeileta hapa leo ni manufaa makubwa sana kwa taasisi, lakini pia kwa wagonjwa. Kama unafahamu ugonjwa wa saratani, mgonjwa akifika hapa anakaa muda mrefu kwa ajili ya kuhudumiwa na kuweza kutibiwa. Wanakaa wiki 5, wiki 6 mpaka wiki 8, wengine mpaka miezi 3. Kwa misaada ambayo mmewaletea kwa ajili ya kuwahudumia wao, tunawashukuru sana kwa mlichokifanya. Kama ulivyosema, tunaadhimisha mwaka mmoja wa kuondokewa mpenzi wetu Rais hayati Dr. Pombe John Magufuli. Alifanya mambo mengi katika Tanzania. Hata kwenye sekta ya afya, sisi kama Ocean Road alitusaidia sana, mambo mengi aliyafanya. Tunashukuru kwa Yanga kuweza kuadhimisha mwaka huu mmoja wa kifo cha mpendwa wetu kuja kuleta misaada katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Lakini lingine ningependa kuwapongeza sana Yanga kwa kuona kwamba siku ya leo waje kwetu hapa Ocean Road. Yanga ni timu kubwa, hongereni sana, mnaongoza ligi, ni timu nzuri, inafanya mambo mengi mazuri na mnakuwa mnaenda kwa jamii. Tumeona juzi mlikuwa mna mechi ya hisani pale, mmechangisha fedha. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunashukuru sana mmekuja hapa Ocean Road. Sisi kama taasisi tunashukuru sana mchango wenu. Tunafahamu serikali inafanya mambo mengi katika saratani, lakini michango hii ya kijamii ambayo inaenda kumgusa mgonjwa mmoja mmoja inafika mbali sana na inaleta faraja kwa yule mgonjwa. Na kwa sababu Yanga pia ni timu kubwa, tunafahamu mlivyokuja leo hapa na pia mtawaona wagonjwa. Tunaona wagonjwa wengi, ule uwepo wenu tu hapa leo, kwa sababu wengi walikuwa wanaona kwenye TV hawajaona live. Uwepo wenu hapa leo tunatumaini wengi watapata nafuu.